Salaam.
Tungali bado jijini Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amebaini uwepo wa baadhi ya askari wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya na wengine kuwabambikizia wananchi kesi, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya kazi za polisi. Makonda amesema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kupokea pikipiki 10 kwa ajili ya jeshi hilo zenye thamani ya shilingi milioni 400 zilizotolewa na mdau wa maendeleo kampuni ya Tongba ya nchini China.
Muhusika wa madawa ya kulevya, na walivyoingia kwenye ile hoteli wakamkamata yule muhusika, wakatoka naye nje kumpeleka kituoni, wakabadilishia njia njiani. Matokeo yake wakapewa rushwa na yule bwana akarudi kwenye hoteli akaanza kuwagasi kwenye ile hoteli. Moja, inapoteza imani ya wananchi kutoa taarifa katika jeshi letu la polisi. Lakini cha pili, inaturudisha nyuma katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Lakini la tatu, kwa mujibu wa katiba, hawatulindi na kulinda mali za raia, wanahatarisha usalama wetu kwa kuruhusu wauza maunga waendelee kuwepo mjini. Baada ya muda amerudi jamaa kwenye hoteli na kuanza kufanya fujo akimtafuta aliyetoa taarifa. Matokeo yake wale wenye hoteli hawakusita, wakatoa tena taarifa. Tulivyokuja kwenda kwenye ile hoteli tukaangalia kwenye CCTV kamera, tukakuta askari wale waliingia mle ndani wakamchukua yule mtu, na matokeo yake hawajulikani walimpeleka wapi. Kama vile haitoshi, nimebaini kuna baadhi ya askari wengine wanasindikiza baadhi ya watu wanaofanya biashara ya mihadarati. Kama vile haitoshi, kuna baadhi ya askari wengine wamefanya tukio moja la ovyo la kumkamata mtu yuko kwenye gari na mpenzi wake, wakawapiga picha uchi na kuwalazimisha wawape milioni 5 ili wasitoe zile picha. Wasipowapa wanatoa picha. Wakati polisi wana wajibu wa kulinda na kututumikia sisi kwa mujibu wa sheria, wanakuwa tena sehemu ya kuivunja sheria na kujifanyia sheria kama sehemu ya mapato yao.
Katika hatua nyingine, Makonda amekabidhi magongo ya kutembelea kwa watu wenye ulemavu ambao wamefika ofisini kwake kupokea msaada huo. Tuelekee mkoani Kigoma.